Sukuma sana milango andikwa vuta. Ni imekaaje ya CMB Bright TV? Mnaitwa Modizo moja kwa moja kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam. Hizi hatua zote anatafutwa Mnyamwezi mmoja tu anaitwa Jackson. Ujamaa na story naye nyingi sana. Sasa nimefika mtaani, acha niwaulize wanangu kila kitu kitakaa sawa. Mwamba inakuwaje?
Fresh bro, mambo kama kawa.
Kama kawa mzee wangu. Harakati ni aje?
Kibishi zinasoma.
Mwamba bwana, kuna mwanangu hivi nimetoka kuwasiliana naye muda mfupi anaitwa Jackson.
Jackson.
Kaniambia nikifika maeneo haya baada ya kutoka ili boda tu nitakuta barabara hii.
Ah, okay, Jackson. Nilikuwa naye hapa. Ah, okay. Naona alikuwa mbele. Ah, yule pale kwa shop pale mara moja.
Yuko dukani.
Ya, sipo pale dukani.
Basi endelea kufuata kamera, lengo na madhumuni ni kuhakikisha mwanetu tunapiga naye story nyingi kabisa ili kila kitu kiende sawa. Mimi naitwa Balozi, ukiniita Modizo jambo limekaa sawa. Ah, bwana Jackson. Kaka mguu wako mzee wangu. Vipi nitapata babrishi hapo? Inakuwaje?
Kabisa unapata tu kwani usipate.
Dada mambo? Una Big G eh? Nisaidie Big G atalipa Jackson. Kaka vipi bwana?
Fresh tu, habari ya wewe.
Inakuwaje?
Za siku nyingi.
Fresh harakati.
Za bomba kabisa.
Bwana mguu wako huu.
Na mimi naona.
Naona umekula mnyama.
Ah, nimekula mnyama.
Sasa hata sijui nianzaje mwana. Naona makundi yametoka lakini sio mbaya. Tutadiscuss baadaye. Dada naomba Big G. Dada uko poa lakini? Kabisa eh? Umependeza. Ndio kwanza namuona muuza duka mzuri. Ushakutana na sura kama hii?
Ah, nyingi sana nishakutana nazo.
Ala, basi maduka ya vijijini.
Lakini huyu kazidi, huyu kazidi, huyu kazidi.
So dadangu chukua mkono huu hapo.
Mrembo sana wewe. Una ana meno fulani ya unyama fulani.
Ah, huwezi kunimenyea. Samahani lakini maana huku nimeshika mic. Kaka maisha vipi mzee wangu?
Maisha bana fresh kabisa.
Kumbe ndo mtaani kwenu huku.
Huu ndo mtaa wetu bana.
Huku serikali bado haijapitisha rami huku eh?
Bado.
Lakini iko kwenye mpango.
Yeah.
Ah, haina noma. Tunaamini serikali ni sikivu, kila kitu kitaenda sawa, lakini mitaa fulani unyama nini, wewe umechagua sehemu ambayo iko poa.
Huku tumetulia bana, tuna ugomvi ugomvi, hata wakabaji hamna huku.
Kwa hiyo ndio duka lako, ukikwama unakuja kukopa sana. Si ndio?
Dada yangu bana hapa.
Sister umdai jamaa. Ni mtu wa cash. Mambo lakini dada. Uko fresh? Una vocha? Haina, tutaongea vizuri kuhusu vocha. Kaka life vipi?
Life fresh kabisa yani.
Bwana, kwa heshima ya hii imekaaje ya CMB Bright TV? Umeona tumepiga moja moja, gari tumepaki huko.
Sawa sawa.
Tulipata sifa mbaya ya maeneo haya lakini yale yalikuwa yanaongelewa bwana sio. Mimi nataka tu kwanza kwa ufupi tu mzee wangu tuzungumze kidogo kuhusiana na Wasafi Festival.
Sawa.
Huo ni project kubwa sana ya kiburudani.
Ndio, ni kweli. Tunaifuatilia pia.
Iko chini ya Diamond Platnumz.
Tunamuelewa kaka yetu wewe bwana.
Hatuendi kwenye show zao lakini tunatazama kupitia channel za kwao, si ndio?
Ndio, ndio.
Bwana, hawa jamaa bwana walianza Mtwara pale.
Ndio.
Wamepiga wakaua.
Sawa sawa.
Ulitarajia labda kumuona Harmonize Mtwara?
Nilitarajia kitu kama hicho, lakini hakuna chochote.
Alafu sasa tuachane na Harmonize. Wasafi Festival ya mwaka juzi huko tulikuwa tunaona list ya wadada wengi wakina Mbalulu, Maua Sama, Mwasiti, Zaicute na wengine kibao ambao unawajua wanafanya vizuri kwenye game. Lakini sasa hivi amebaki Zuchu mwenyewe tu, ukimtoa Chege, Mr Brew, Jinako, sijui wakina nani nani, unaelewa, na Diamond mwenyewe, Lava Lava, Mbosso, mwanamke ni Zuchu tu. Tuzungumze tu hapa kidogo, nahisi Mondi amefeli au imekuwaje?
Mimi kwa kitu kama hicho naona kama kafeli, kama kawatupa dada zake kidogo, mimi ninavyoona.
Kama kawapigia chini kidogo.
Ndio, ndio.
Hii pia inaweza ikamshusha Zuchu kwenye kiwango cha uimbaji kwa sababu anafanya kazi kubwa.
Inawezekana. Kwangu mimi naona. Inaweza.
Okay, sasa kwa utaratibu huu kama haja change gear akaileta Dar es Salaam Wasafi Festival, alafu Girls kuna Zuchu peke yake. Hii inakuvuta pia kwenda kutazama Wasafi Festival.
Hapana, haiwezi kabisa kanivuta. Kwa sababu mimi ninavyoamini, au sio kama kuamini. Mimi napenda kwamba nikienda kwenye show nione vitu tofauti tofauti.
Sasa kwenye hii imekaaje, tuna discuss ile 50-50 ambayo hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivyo. Yaani ukitaja 50 za kina dada au akina mama kuna 50 za kina baba. Lakini kwa Wasafi Festival kuna 1% tu ambaye ni mwanadada Zuchu na anafanya kazi under boss. Nazungumzia Diamond Platnumz. Tumshauri kidogo Diamond.
Kwangu mimi nilichokuwa nataka kumshauri kwamba baza kama atafika Dar au kama ataanzisha tena Wasafi Festival, angewaweka tu wadada kidogo na wenyewe waone kwamba blaza anawajali.
Kungekuwa na bato pale, kuna Nandy, yani ile girls tunajua kabisa on stage akitoka Zuchu ataingia Nandy, Maua Sama, Gidmane, Amba na wengine kibao. Lakini sasa akishuka Zuchu unasikia yeye yeah, my man
Huenda anamuogopa na nini Gigy Money.
kufanya nayo on stage.
Yeah.
Sasa ukija kwenye jamii hii imekaaje?
Hii ndio dhumuni ambayo limesababisha nikutafute. Yaani ukiichukulia hii ya Diamond Platnumz kuona mwanamke mmoja na wanaume karibia 10. Au sio? Ukiachana na wale madansa, tunazungumzia wale ambao wanakwenda kuperform on stage na kuimba, ni Zuchu peke yake. Kijamii jamii inaichukuliaje? Imekaaje mtaani?
Mimi naona kwa mtaani kama mtaani wengi ambao tunafuatilia hicho kitu hawajapenda. Sio kama mimi peke yangu.
Okay.
Wengi hawajapenda kitu kama hicho.
Na wanaoingia kwenye zile show unajua ni sisi watu wa chini sana ambao tunapiga kazi zetu ngumu na nini, tunakwenda kuwa support. Kwa tunatamani kuona chemistry ya wadada. Au wewe utamani hilo?
Natamani sana.
Sasa nikwambie upige tiki au unaweka X kwenye hii project ya WhatsApp?
Mimi naweka X.
Unaweka X. Eh bwana, kwenye hii imekaaje? Jackson yeye ametia X. Mchongo haujaishia hapa. Tuna wenzetu kibao ambao tunataka kubonga nao tuone. Wao wanapiga tiki, wanaweka X. Ina maana wakiongezwa wadada, wao unaweka, tunatoa X.
Mimi naweka tiki. Yeah, natoa X naweka tiki.
Eh bwana Jackson, kuna chochote tu hapa kingine unataka kuzungumza na Zuchu?
Kikubwa mimi nachomshauri kwamba wajaribu kushirikiana na wadada wenzake kwa sababu mimi naona wanapanda, wanafanya kitu kizuri. Kwa kama wanafanya kitu kizuri, mjaribu naye kuungana nao.
Sawa, hii kwangu bado haijakaa sawa. Dhumuni ni kuhakikisha tunapata package iliyokuwa poa zaidi. Mchongo wa Wasafi Festival unaendelea kudondoka mikoa mbalimbali na hisi Iringa kitawaka. Lakini kinawakaje kama package inakuwa haitoshelezi, bado wananchi kama tutendewi yake. Hii hapa ni CMB Bright TV, bado tunaendelea. Mzee wangu, unajua kwa mara ya kwanza hii imekaaje inatoka mtaani na wewe umepata fursa. Naamini hii kitu itakuwa kubwa.
Ya, itakuwa ni kubwa zaidi.
Sasa acha tumalize na wenetu hapo. Oya, mzee wangu inakuwaje? Naona muondoko wa kuchaji.
Fresh kabisa.
Hiyo hapo kijana mwenzangu. Kama kawaida.
Kwema.
Ah, fresh bwana. Hem, tuchili kidogo hapo mwanangu, just hivi. Afu tupige story. Awe sasa kaa hivi, kaa hivi. Bwana, si unajua utu uzima shughuli. Mjomba vipi? Bwana wanangu, mimi naitwa Mudizo kutoka CMB Bright TV. Lakini kilichotuleta hapa ni mchongo kabisa unaitwa hii imekaaje. Na sisi unajua ni vijana eh?
Yeah.
Na vijana sisi tunapambana mwanangu.
Ya uhakika.
Tunamfahamu Diamond Platnumz.
Yes.
Mshikaji anaimba sana na kwa kifupi anapeperusha bendera vizuri ya taifa letu katika tasnia ya muziki.
Ndio.
Lakini ana project inaitwa Wasafi Festival. Unajua hapa sisi tunachokitafuta ni ile haki ile, au sio? Huyu jamaa katika project yake ya Wasafi 2023 ya sasa hivi ambayo anafanya, mwanamke ni mmoja tu. Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini Zuchu tu?
Na swali ninayojiulizaga mara nyingi lakini nakosa jibu. Kwa nini awe Zuchu tu wakati wasanii wa kike wapo kibao hapo, kina Nandy, kina Maua Sama, kina Gigimane. Kwa hiyo ni swali najiulizaga mara kibao afu majibu hakuna.
Majibu hayaji. Na mzee wangu ushawahi kujiuliza maswali kama haya ambayo hata sisi tunajiuliza?
Nishajiuliza.
Ile package sasa ya mamen men, nani mwingine ambao ungependa awepo mule ndani?
Mwingine hayupo pale kama Juma Nature.
Hayupo eh?
Hayupo. Mwingine Billnass nadhani naye hayupo.
Billnass yupo.
Yupo. Basi mimi nilikuwa nakubali Juma Nature tu.
Peke yake. Kaka mkubwa kwa wa kiume, kwa sababu tunaona ile ambayo inatoka Mtwara ndio inaenda Iringa, inaenda Mbeya, si ndio? Yaani nani mwingine wa kiume aongezeke ambao unajua huyu angeleta moto huyu?
Ya kama kina John McCain.
Wazee
Wale ndo watu makonki.
ambao wanajua game inaendaje. Sasa hii imekaaje kwa Diamond Platnumz, ndo target ya kipindi. Kwa upande wako wewe imekaaje kuona kuna wanaume 10 na mwanamke mmoja? Kwako imekaa poa?
Kwangu mimi kwa wanaume iko poa, lakini kwa wasanii wa kike haijakaa poa.
Kwa hiyo uongozi wa Wasafi kwa upande wa watoto wa kike wametuzingua.
Hapo umetuzingua sio kidogo.
Au wanasema kwamba huenda Zuchu anaogopa ile competition ya wadada wengine, kwa sababu tunajua kuna wadada wanajizibua akili on stage.
Ya.
Unafikiri pale angekuwa na gigi ingekuwaje?
Acha gigi, yani angekuwa na Nandy yenyewe pale asinge perform Zuchu inavyotakiwa.
Angepotezwa.
Angepotezwa, ndio maana yani mechi imechezwa kama hivyo, yeye kama yeye.
Kwa wamempa nafasi mtoto ambaye wanaishi naye nyumba moja.
Ya uhakika.
Kuna tatizo sehemu kwa Wasafi.
Hilo lipo na liko wazi linajulikana.
Sasa ili waje wapige pesa hapa Bongo, una washauri nini? Yaani wakija Wasafi Festival ya Dar.
Mimi kwangu navyoshauri kwamba kwenye wasanii, kwa sababu wasanii wa kike waongeze ongeze, asiwe peke yake kwenye stage, unajua. Yupo kama Nandy anafanya vizuri, yuko Sarafina, yuko Ruby, yuko Maua Sama. Hapo wasanii kibao wanafanya vizuri kuliko hata yeye mwenyewe.
Na kuna watu wanasikiliza ngoma kwa siku, ukikuta anasikiliza Zuchu kwa bahati mbaya labda.
Hamna, wanasikiza nyimbo zote kwa sababu Zuchu pia naye anafanya vizuri, japo sio yeye mwenyewe anafanya vizuri. Wasanii wengi wanafanya vizuri, umeona? Lakini ingependeza sana nao wasanii wengine wa kike wengine, yani wangekuwepo nao kwenye Wasafi Festival hapa Dar es Salaam, ingependeza.
Kwa hii katukanyaga hii.
Hai katukanyaga, iko wazi mjomba. Mwenyewe si unajua.
Na mimi mwenyewe naona katukanyaga. Mzee wangu una kipi cha kujazia?
Mimi nachoomba ni kwamba yani wakija Bongo hapa iwe fungulia mbwa.
Bule.
Sio fungulia, yani wanawake kibao. Wasanii wa kike wapo kibao.
Wa kike.
Ndio sio kufanya Zuchu peke yake na kwa sio kweli.
Hivi mara pap imedondoka Arusha pale. Alafu tukawadondosha wale ambao hawapo, tukawatia watu wa Chuga, yani ile crew ya Wachuga wenyewe, tukamtia Joh Makini, Jinako, Nikki wa Pili, si ndio? Dogo Janja, yani tukawaleta wale Wachuga tu wanaweza kupeperusha bendera vizuri pasipo Diamond na wale wengine wote.
Yaani pale wakienda Wachuga tu peke yake, hata Diamond apige show pembeni watu wakanyagi.
Wanachili kwa wazao.
Sio leo kazi zao. Kazi zao wenyewe nzito.
Hatari. Kwa hiyo bwana, tunakubaliana kwenye hili Diamond Platnumz kwenye project ya Wasafi Festival 2023 kama ametupigia kamba.
Hapo kweli mjomba ametupiga kamba.
Kwa hiyo nikikwambia upige tiki na X hapo unaweka,
Hapo kwa wasanii wa kike natia X hapo.
hatujamuelewa kabisa.
Hatujamuelewa kabisa. Yaani anaonyesha ubinafsishaji yani.
Na wengi wanaenda mbali wanasema hii pia huenda ikamfanya Zuchu adrop kwenye kiwango cha uimbaji.
Hiyo siwezi kuelezea sana lakini labda inaenda ikawezekana.
Kwa sababu anafanya kazi sana. Unajua ukishakuwa peke yako mtoto wa kike na nini, unatumia nguvu kubwa kuhakikisha wale waliokuja pale hawatoki kwenye mstari.
Ndio, hiyo iko wazi.
Bana, mimi nimemaliza. Kwa faida wanaotazama tu CMB Bright TV, majina tu.
Ya kwa majina ya mimi naitwa Shizo Mushi.
Okay.
Ya
Mwamba hapo.
Bwana mimi naitwa Musa.
Maeneo yenu haya.
Na hii mitaa yetu babu.
Mitaa imetulia hii.
Ndio kama unavyoiona.
Kuna lolote sasa ambalo mnataka mlifikishe sasa kwa Watanzania?
Tanzania hamna, ni amani tu babu.
Iendelee.
Amani iendelee.
Kaka mkubwa hapo.
hapo ni kazi iendelee tu kama anavyosema rais.
Wanangu nyinyi ni marafiki sana.
Uhakika hapa ndo kitani kwetu yani.
Alafu lafudhi inaonyesha kabisa kutoka kule kule sehemu kaskazini. Kwa mmetoka wenyewe tu huko rafiki mpaka hapa bado.
Ya uhakika.
Oya wanangu, hii hapa. Safi. Bwana, mimi nimemaliza hivyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Tulipita pita, dhumuni na lengo ni kuhakikisha hii taarifa inamfikia msimamizi wa Wasafi Festival Diamond Platnumz. Unajua bwana, mtu ukimwambia ukweli unaonekana unapinga, eh?
Lakini ndio hii kama hivyo yani, ukweli uko pale pale.
Yaani kwamba hatuoni ile 50-50 ile.
Tuelewi kabisa ni kama kwenye sanii wa kike hapa hatuelewi kabisa yani.
Anatakiwa fungulia mbwa babu.
Wawe wengi.
Ili Zuchu naye ajifunze.
Unajua akiwa hakika wengi wengi kila mmoja anavutiwa na wake pale kwamba mimi naenda kwa sababu ya Nandy, kwa sababu unajua kila mtu kuna mtu anamuelewa zaidi.
Ya uhakika mjomba.
Hii hapa IMEKAAJE? Mimi na kamati yangu tumekubaliana kuweka X kwa upande wa Wasafi Festival kwa watoto au kwa wasanii wa kike, lakini huku kiumeni pia wao wanatuchanganyia radha bwana. Haiwezekani kila sehemu mzee wa Bwax tu. Au nyinyi mnaonaje?
Tunataka hata TBT babu. Watu wa zamani.
Watuweke hata watu wa TBT.
Kidogo tuchafuke, kidogo tukumbuke mambo ya nyuma huko.
Unajua zikipigwa TBT unakuwa una enjoy mara wakina Kakamani sijui ndio.
Ulikopo shule na kula mikwaju kuna kula kwanja hizo.
Itakuwa imekaa sawa na itafika salama kabisa. Behind the camera yuko Tumbadi Director P, moja kwa moja kutoka Chamanzi jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Modizo, endelea kubarikiwa sana wewe ambaye unasababisha sisi tunakuwa hapa, mwananchi bora kabisa.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.